Fitness. Showtime.
Kwa jina naitwa Badran Abubakar, ni mwakilishi wa GSM Company kupitia brand yetu ya ANTA Sports. Labda kwa kifupi tunielezee kwa nini tumeingia kwenye pambano la ngumi kama GSM. Nadhani wote ni mashahidi kwamba GSM tayari imeshaji involve kwenye masuala ya sports. Tupo kwenye soka ambao ndio mchezo pendwa namba moja kwa Tanzania, au naweza kusema duniani. Lakini mchezo pendwa namba 2 kwa Tanzania ni boxing, ndundi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia kama GSM tuweze kutoa support yetu kwa upande wa ndundi ili ndundi ziweze kuja juu katika nchi yetu ya Tanzania na kuhakikisha kwamba ramani ya Tanzania kwenye ndundi inakaa vizuri. GSM kwa kupitia brand yake ya ANTA Sports, labda nielezee kwa kifupi, ANTA Sports ni brandi ambayo ina maambasada wawili. Kwa upande wa ndondi kuna mtu anaitwa Man Pacquiao, nadhani kila mmoja anamjua. Ni bondia kati ya mabondia bora wa dunia.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maskani nikuja kupiga stori mbili tatu na wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania maarufu sana kwa jina la Mzazi Respect, ambaye yeye vile vile ni miongoni mwa makocha bora wa ngumi za kulipwa Tanzania. Mdau huyu vile vile ni mwalimu wa michezo wa ngumi wa muda mrefu, miaka mingi, siku nyingi. Naona vile vile ameshaendeleza vipaji vya mabondia wengi tofauti kusema kweli. Ni kocha maarufu sana wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Lakini vile vile ni kwa lengo langu mimi na yeye kupiga naye story, kujaribu kuangalia jinsi gani ngumi za kulipwa kwa sasa hivi zinavyoelekea kwenda katika hali nzuri zaidi, zinavyoelekea kwenda kupiga hatua kubwa zaidi kimaendeleo. Mojawapo ya hatua ambayo tuipiga kwa sasa hivi, kuna pambano ambalo linajitokeza hivi karibuni ambalo linategemewa kuchezwa, litakuwa tarehe 28 mwezi wa 8. Pambano hili chini ya promoter James Sangi, ni kati ya Dulla Mbabe na Twaha Kiduku, au sio? Nadhani kocha umelisikia
Nimesikia hizo taarifa kama kuna mechi hiyo ipo ya Dulla Mbabe na Twaha Kiduku atacheza tarehe 28 mwezi huu wa 8. Taarifa hizo ninazo.
vizuri sana ya. Lakini vile vile kocha, katika hilo pambano kuna wadhamini ambao wamejitokeza. Kusema kweli, hao wadhamini wanatupa moyo sana. Miongoni mwa wadhamini ni ANTA Sport, na hawa wauzaji wa maduka ya vifaa vyote vya michezo, hawa GSM. Kama hivi leo GSM wapo kwetu kwenye ngumi za kulipwa, ni jambo zuri sana la kujivunia. Umeona ANTA Sport wao wamekuja, jambo zuri sana la kujivunia, na bado tunapenda wadhamini waendelee kujitokeza wengi, ili mabondia wetu wazidi kufanya vizuri zaidi katika harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa.
Ya.
Lakini wewe kama wewe unaonaje hili swala la wadhamini? Kwa sababu tulikuwa tunapigana hivi hivi bila udhamini wa aina yoyote, tunapigana mitaani, tunapigana nini, ushaona, bila msaada aina yoyote, tunapigana tunakosa hata mdhamini wa kutupa maji ya kunywa, nauli za kutoa huko, kutulipia labda hoteli, kufanya nini.
Sawa sawa.
Bondia tunapigana, Watanzania tunapigana katika mazingira magumu sana, shida sana.
Ya.
Unaona bwana. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba hawa wadhamini waliojitokeza itakuwa ni chachu yetu sisi kwa maendeleo ya mchezo wa ngumi za kulipwa. Sijui wewe kama wewe unaonaje?
Mimi kwa kifupi na kama GSM naona nadhamini sana mipira, na kama tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu amewaleta GSM kwenye michezo ya ngumi.
Nadhani na imani watadhamini mapambano mengi sana ya ngumi. Ina maana kwamba sisi wenyewe watu wa ngumi tunatakiwa tuwaridhishe, tuwe wa kweli, tuwe watiifu kwenye udhamini, na vile vile tusilete malumbano kwenye udhamini, ili wadhamini wafahamu kama boxing na yenyewe inastahili kudhaminiwa. Sababu kama GSM ni kampuni kubwa sana Tanzania hapa. Kama mlileta kwenye ngumi, si tumshukuru Mungu. Najua sasa ngumi zinafika hatua ambayo tulikuwa tunaitafuta kila siku.
Kaskazi. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, naona kabisa hapa jinsi wadau, makocha na wadau wa mchezo wa ngumi kiujumla walivyopokea vizuri na kwa furaha wadhamini waliojitokeza katika kudhamini mchezo wa ngumi za kulipwa, na tunaomba wadhamini waendelee kujitokeza wengi zaidi katika kunusuru mchezo wa ngumi za kulipwa ili uweze kufikia hatua nzuri zaidi kimaendeleo, kwa sababu Tanzania kuna vipaji vingi sana katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kazi kazi, hakikisha kwamba unafanya subscribe katika TV yetu UKC TV, like, comment kama kawaida.
Timu kupata.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.